Wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika kampuni ya Mr Clean tawi la Jamhuri jijini Dar es Salaam wamelalamikia kile walichodai kuwa uongozi wa kampuni hiyo umefunga ofisi bila kuwataarifu pamoja na kutowapatia mafao yao wanayodai zaidi ya miaka 10 na mshahara wa miezi zaidi ya 7. Tupate taarifa zaidi.
Wafanyakazi hao ambao wamesema tangu kampuni hiyo iuzwe na kumilikiwa na mtu mwingine ambaye wanadai hawana taarifa naye, wamekuwa wakinyanyasika huku mgogoro wa madai ukiibua sura mpya baada ya mtu anayedaiwa kununua kampuni hiyo kudaiwa kuwafukuza na kufunga ofisi bila mapatano na wafanyakazi.
Kampuni imeuzwa kwa mtu mwingine ambaye sisi hatumfahamu. Tulipomuuliza kuhusu kutuajiri ndo mgogoro ukaanza pale. Akasema mimi ndo mwenye kampuni. Baada ya siku kidogo akatuletea mabadiliko kwamba sisi tuko kwenye majaribio. Sasa ndo sisi hatukuelewa yale majaribio.
Nadai haki zetu za miaka 10 toka 2006 mpaka 2016. Sasa tulipopeleka kesi nani huko CCMA, mahakama ya kazi, kesi iko huko. Sasa wakati kesi inaendelea kusomwa, mwajiri anakuja anatufungia ofisi, katufanyia vituko vingi sana, mara atuletee mapolisi, mara tupeleke Central. Na toka Januari mpaka tunafikia sasa hivi hajawahi kutupa mishahara.
Aidha, wameelezea ubovu wa mikataba huku tangu walipoanza kazi miaka 10 iliyopita, ambapo wameomba mamlaka husika kuwasaidia kupata haki yao ili waweze kujikimu kimaisha. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Asante sana.